Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mtabibu Sultan Mitimingi. Leo nitatoa somo moja na nitaelimisha maana ya ndoto. Nini maana ya ndoto? Ndoto ukiziota na maana yake. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unaota na alafu hujui kwa nini unaota, unaota hujui madhara ya kuota ama faida ya kuota. Ndoto zinakuchanganya huku na kule, hupati kujua ndoto. Nitakupa elimu fupi chache ambayo ni nini ufanye juu ya ndoto ama nini ukiota kitu gani, ukiota nini ni maana yake ni nini. Saa ndoto zote waga, kama unataka kujua ndoto yako ina maana gani, basi ndugu yangu popote ulipo, uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Canada, uwe Dubai, uwe Omani, uwe Katari, uwe Saudi Arabia, kuna watu wanateseka na ndoto, na ndoto zina maana kubwa sana. Ndoto zina maana kubwa sana. Basi nitawaelezea. Mimi mtabibu Sultani Mitimingi ni bingwa wa tiba, bingwa wa tiba asili na tiba mbadala. Bingwa wa tiba asili na tiba mbadala. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia leo kutoa somo la ndoto. Nitatoa somo la ndoto kwa uchache. Kama utakuwa unahitaji kujua ndoto unazoziota, basi utanipigia, na ndugu yangu usisahau kuchangia jinsi ya kukutafasiria ndoto ama nyota yako. Ukihitaji kutafasiriwa nyota yako ama ndoto, basi unaweza kunipigia kwa namba ambazo nitakuwa nimetoa hapo nje ili uweze kupata. Utanipigia, ila ukumbuke unaponipigia basi kuna mchango, utachangia gharama ambazo nitakueleza, ambayo unahitaji ndoto, kujua ndoto zako zinazo kukela ama unaota mara kwa mara, hujui madhara yake ama hujui faida yake. Ndoto zote zina maana, hakuna ndoto isiyokuwa na maana. Mimi ndoto ambazo nalizelezea na na uwezo wa kukwambia hizo ndoto zinamaanisha nini. Nitaanza na utangulizi. Utangulizi ambazo ni ndoto gani? Ndoto za kipepeo. Ukiota kipepeo maana yake nini? Kama ulishawahi kuota basi utanipigia na utachangia shilingi kudadavuliwa ndoto moja shilingi 5,000, 5,000. Kama uko mbali shilingi 5,000, kama uko nje basi utadadavuliwa ni kuchangia, kama uko mbali utachangia kudadavuliwa $5. $5 utapata kujua ni aina gani ya ndoto yako. Ni aina gani ya ndoto yako. Wewe ndugu yangu kama unaota ni Mkenya, basi utanitoa shilingi 1,000 ya Kenya. 1,000 ya Kenya, mimi nitakwambia ndoto yako inamaanisha nini, mwakani utafanya kitatokea nini, kwenye biashara zako unatakiwa ufanye nini. Basi hapo utaweza kujua maana ya ndoto zako, au nini kitakutokea ama nini kitakufika, ama unataka upate jambo la kufungua biashara unaota ndoto hii, ama unataka kusafiri unaota ndoto hii, ama unataka kufungua aina yoyote ya ofisi lakini umeota ndoto hii, basi inamaanisha nini? Basi utapata faida, na utapata faida kubwa, na utafanya mambo yako yatakuwa yanakufanikiwa. Haya, nisikilize kwa umakini. Ndoto ambazo nitakuwa nimezielezea hapa ni ndoto za kipepeo, ndoto za nyoka, ndoto za watoto na kuzaa, yani unaota watoto ama kuzaa, ndoto za kuwa au kuuawa, yani kuua ama kuuawa, ndoto za ndege za abiria, unaota ndoto za ndege za abiria, ndoto za bundi, yani unamuota bundi, ndoto za ajali, unaota ajali, ni nini maana yake? Ndio nakusudia ili kujua. Kama unaotaga hivyo utanipigia, basi utalipa gharama kidogo kwa niaba ya kukudadavulia ndoto yako na kukuelekeza ufanye nini juu ya hizo ndoto ili zisikuletee madhara au zikuletee faida. Ndoto za ajali, ndoto za kuruka, yani unaota wewe unaruka, yani unaruka. Ndoto za mama, unaota wewe unamuota mama yako mara kwa mara, awe amefariki ama mzima. Ndoto za harusi, ndoto za harusi. Halo, naam, na sawa.
Sawa, tunaendelea. Ndoto za kuruka, wewe unaruka, yani unaota unaruka. Ndoto za mama, yani wewe mama unamuota mama yako awe mzima amekufa, unataka kujua maana yake, shida ni nini, tatizo litatokea nini, au nini kitakutokea mbele yako, basi unaweza kunipigia. Ukiwa Marekani utanitumia $10 kujua ndoto zako. Ukiwa Omani na penye utanitumia $10. Ukiwa Uingereza utanitumia $10. Ukiwa Dubai utatuma $10 ili kukudadavulia ndoto, unaniambia unaota nini, unataka kujua. Ukiwa Kenya utanitumia 1000 ya Kenya kupata ndoto katika ndoto, yani unapata ndoto katika ndoto, yani kwamba unaota wewe unaota. Sijui umenielewa. Hizo zote na ndani ya Sultani Mtabibu Miti Mingi, na uwezo mkubwa wa kudadavua ndoto na nyota, na jinsi gani uitumie nyota, ama jinsi gani ikulete faida, ama jinsi gani ya ndoto zako zinakueleza nini, ili uepuke na kibaya kinachokuja, ama kivute kizuri kinachokuja. Ndoto za maji, unaota huko katika maji. Nikisema ndoto za maji zozote zinahusika na masuala ya maji maji, uliota masuala ya maji maji, basi unataka kujua, nipigie simu ambazo namba nitaziandika hapo chini. Ndoto za viatu, ndoto za kuendesha gari, unaota unavaa viatu ama unavua viatu ama unanunua viatu ama unaendesha gari. Ndoto za gari, ndoto za bala, yani uko barabarani au unaona barabarani au unakimbia au una gari linakimbia katika barabara. Ndoto za heli, ndoto za meli, unaota meli, nini maana yake? Utaipata kwa Mtabibu Sultani Miti Mingi. Ni bingwa tiba asili na dua pia, ni bingwa kutatua matatizo ukiwa nje ya nchi au ndani ya nchi. Ndoto choo, unaota uko chooni, zote utapata ufafanuzi. Wewe ndugu yangu utachangia gharama kidogo.